Nyama kutoka wanyama na kuwaingia binadamu. Mgomo mwingine wa walimu unanukia endapo serikali itashikilia msimamo wake mgumu wa kutowalipa walimu mishahara yao mwezi huu wa Julai. Anavyoripoti Frank Otieno, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi ameshikilia msimamo huo mgumu hata baada ya mkutano uliowaleta pamoja wadau wote wa elimu na kuazimia kuongeza muhula kwa wiki moja kama njia ya kufidia muda uliopotezwa mgomoni. Mwenyekiti wa muungano wa wakuu wa shule za sekondari John Awiti aliambia KTN kwamba kwa kupitia njia ya simu kwamba hatua hiyo ya serikali inachukuliwa kama kuwaadhibu na kuwadhalilisha walimu.
Mgomo wa walimu uliodumu wiki 3 sasa umegeuka na kuwa chanzo cha uhasama baina ya serikali na walimu. Na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia hana maneno ya upole kwa mtu aitwaye mwalimu.
You yourself, I don't know where you work, and you in particular, you cannot come here and tell us we pay people for not working. It doesn't make sense. Are we together? Yes. Please, rules and regulations must be followed to the letter.
Ni Jumanne wiki hii ambapo wadau wote wa elimu walikutana hapa Nairobi chini ya mwenyekiti wa waziri Kaimenyi na kukubaliana jinsi ya kufidia muda uliopotezwa na mambo kuonekana kuwa shwari na kumbe sivyo.
We discussed on the impact of the strike on teaching and learning. Subsequent to that, and the other agenda was to discuss the steps to mitigate the impact of the strike. Then we have extended, that is by 1 week, by the way. Then we have extended the third term again by another 1 week.
Walimu sasa kupitia chama chao wanamtaka waziri huyo kuonyesha staha na kuitaka tume ya huduma kwa walimu TSC kubatilisha msimamo wake wa kutowalipa walimu.
Yeye yuko katika mstari wa mbele kuwatukana walimu, kuwatusi na kusema kila lile ambalo halimtii moyo mwalimu. Kwa hiyo sisi tunasema kwanza, waziri wa elimu Bwana Kaimenyi tunamheshimu kwa wadhifa wake, lakini naye atuheshimu na ajiheshimu.
Kukosa kuwalipa walimu mshahara wao mwezi huu wa Julai basi kunamaanisha kwamba hakuna hata haja ya kuongeza wiki 2 au 3 kama ilivyofanywa kwenye mkutano wa wiki hii katika jumba la Jogoo. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.